Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa uwasilishaji wa taarifa yake ya utekelezaji kwa kipindi hiki cha 2019-2020, hotuba ambayo imesheheni mambo mbalimbali ambayo yametekelezwa, lakini na mwelekeo wa serikali katika kukuza uchumi wetu na katika kutekeleza mpango wa miaka mitano ambao tutaumalizia mwaka kesho. Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa namna ambavyo anajitoa, namna ambavyo anatumikia serikali hii, lakini kwa namna ambavyo anawajali wananchi wake wa wilaya ya Ruangwa kule jimboni kwake, pamoja na kwamba ana majukumu makubwa ya kitaifa, lakini anapopata fursa hata ya siku moja mbili anakimbia na kwenda kuungana na wananchi wake katika jimbo lake la Ruangwa. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie nafasi hii pia kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na makamu wake wa rais kwa namna ambavyo wanasimamia utekelezaji wa miradi mikubwa mikubwa na katika kuona ni namna gani wanaendelea kukuza fursa za uchumi katika nchi yetu, lakini kuendelea kukuza uwekezaji katika nchi yetu kwa kutekeleza hii miradi mikubwa mikubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, tumeona namna ambavyo ujenzi wa barabara na upanuzi wa barabara pamoja na madaraja makubwa ambayo yanajengwa katika kuhakikisha kwamba Watanzania tunasafiri bila matatizo yote kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Na Mheshimiwa Naibu Spika, katika mkoa wetu wa Lindi tumebahatika, kipindi kilichopita tulitenga fedha kwa ajili ya kujenga barabara inayotoka Nanganga, Luchelegwa, Ruangwa, Masasi. Nanganga, Luchelegwa na Chingwea, Masasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wa wilaya hizi tumefarijika sana kuona kwamba tulitengewa fedha. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa kujua ujenzi huu mpaka sasa haujaanza, wamekwama wapi wenzetu ili tuweze kujua. Mheshimiwa Naibu Spika, bado tumeona kwamba serikali imeendelea katika ujenzi wa barabara ya reli standard gauge ambayo inaendelea vizuri na kwa spidi inayokwenda nayo, na hakika kabla hatujamaliza bunge hili tutakuwa na sisi tumeshuhudia kuona namna ambavyo reli hizi za kisasa zinafanya kazi katika nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, tumeona pia upanuzi wa bandari ya Dar es Salaam kule Tanga na Mtwara pia. Mheshimiwa Naibu Spika, upanuzi huu wa bandari umetoa fursa kubwa kwa wananchi wa mikoa hii ya kusini, kwa sababu sasa nafasi za ajira kwa vijana wetu zinaongezeka kwa kutumia bandari ya Mtwara. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, si hivyo tu, hata wafanyabiashara wanaouza mafuta sasa wanapata urahisi wa kupokelea mafuta kutoka mkoa huu wa Mtwara kwa sababu ya upanuzi wa bandari ile ya Mtwara. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nipende kuishukuru pia serikali imeendelea kuboresha katika kujenga vituo vya afya, kujenga hospitali na kuboresha zahanati katika maeneo mbalimbali. Na sisi tumebahatika katika mkoa wa Lindi, katika majimbo yote ya mkoa wa Lindi tumepata vituo viwili viwili katika kila jimbo. Na vituo hivi viko kwenye hatua nzuri sana na vingine viko tayari kwa ajili ya ufunguzi. Mheshimiwa Naibu Spika, ninachoiomba serikali kufanya maandalizi sasa ya watumishi pindi vituo hivi vya afya vitakavyokamilika, basi tuwe na watumishi wa kutosha wa kusimamia vituo vyetu vya afya ili kuendelea kuboresha afya kwa wananchi wa mkoa wa Lindi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, niipongeze serikali kwa kuendelea kuongeza uzalishaji wa umeme kupitia mradi wetu wa Stiegler's Gorge. Mheshimiwa Naibu Spika, nimebahatika kutembelea eneo la mradi wa Stiegler's Gorge kwa fedha iliyotoka. Kwa hakika mradi unakwenda vizuri sana. Na ninaomba Mheshimiwa Rais wetu asirudi nyuma, na sisi tunamuunga mkono katika kuhakikisha kwamba mradi huu unafanikiwa na hatimaye tuweze kuwa na umeme mwingi, umeme wa kutosha Kwa sababu uwekezaji unategemea sana uwepo wa umeme katika nchi yetu. Kwa hiyo umeme huu utakuwa ni mkombozi mkubwa sana na uwekezaji utakuwa ni mkubwa katika nchi yetu. Lakini nitumie nafasi hii pia kuipongeza serikali, kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu kwa ujasiri ambao ameuonesha katika ununuzi wa ndege. Maana sasa tunapata heshima kubwa katika nchi yetu kumiliki ndege zetu wenyewe. Hilo ni jambo la faraja sana, ni jambo jema katika kukuza uchumi na kuendelea kuimarisha uwekezaji katika nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, nizungumzie katika mkoa wetu wa Lindi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mkoa wetu wa Lindi sasa tumefungua fursa za uwekezaji. Kwa hiyo ninaomba sana ushirikiano na serikali kuhakikisha kwamba eneo hili la uwekezaji katika mkoa wetu wa Lindi tunafanikiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, yako maeneo mbalimbali ya kila wilaya kuna fursa mbalimbali za uwekezaji, na mimi nitumie nafasi hii Mheshimiwa Naibu Spika kuwaalika waheshimiwa wabunge mbalimbali, karibuni kwetu Lindi, muje kujionea, yawezekana na nyinyi mkabahatika au mkapenda kuja kuwekeza katika maeneo mbalimbali, ili mradi katika mkoa wetu wa Lindi tuendelee kukuza uchumi wetu, lakini tuweze kutengeneza ajira mbalimbali. Na Mheshimiwa Naibu Spika, katika mkoa wetu wa Lindi tuna viwanda vidogo vidogo na hakika kwa nafasi hii tumekuwa tukiongoza kwa kuwa na viwanda vingi vidogo vidogo vinavyofikia karibia 400 na zaidi. Viwanda hivi vyenye ajira kuanzia mtu mmoja, wawili, watatu. Kwa hiyo SIDO Lindi wamefanya kazi nzuri, maana viwanda hivi vimetokana na mafunzo ambayo SIDO wameweza kuyasimamia katika kuhakikisha wananchi wa mkoa wa Lindi wanaweza kupata ajira kwa kujiajiri wenyewe. Sasa ninaiomba sana serikali kuhakikisha kwamba tuendelee kuwasaidia SIDO Lindi ili waendelee kufanya kazi zao za kuendelea kutoa mafunzo mbalimbali katika maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba wananchi wa Lindi wanaendelea kuingia katika eneo hili la viwanda. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ni shauri tu serikali katika kukuza utalii katika mkoa wa Lindi. Mheshimiwa Naibu Spika, tunao mji mkongwe wa Kilwa, mji ambao ulianza kutumia sarafu yake yenyewe katika eneo hili la Afrika Mashariki. Kwa hiyo yako mambo mbalimbali tukiyasimamia yanaweza yakatuletea fedha nyingi, fedha za kigeni na kuwavutia watu mbalimbali kuja kutembelea katika eneo hili la Kilwa. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tunatambua kwamba vita vya Majimaji vilianzia pale Kilwa katika kata ya Kipatimu, na eneo lile lina historia yake Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu ndugu zetu wa koloni walikuwa wanashangaa namna ambavyo Kinjikitile Ngwale aliweza kutengeneza jambo ambalo lilifanya wakoloni wakipiga risasi za moto maana yake zinabadilika na kuwa maji. Kwa hiyo ni historia kubwa sana Mheshimiwa Naibu Spika. Tuna kila namna ya kukuza utalii katika eneo hili, kwa sababu ndugu zetu wakoloni waliweza kukata kichwa cha Kinjikitile Ngwale na kupeleka kwao kwenda kuchunguza kwamba mtu huyu utaalamu huu ameuwezaji wa kubadilisha risasi ya moto na kuwa maji. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, tuna kila namna ya kukuza utalii katika eneo hili. Maana
Asante sana mheshimiwa, muda wako umekwisha.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.